Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulullah Muhammad nabihi ummihi wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Amma baada, ndugu zangu katika Nadua Online TV, leo kwa mapenzi yake Allah tabaraka wa taala nitakwenda kuwapeni zawadi hii na sadaka hii, sadaka njema kwa yule mwenye kuwa na juhudi insha Allah, na mwenye kuwa na nia na mwenye kuamua. Juhudi utaiona humo ndani, lakini mwenye kuamini insha Allah, na Mwenyezi Mungu atujalie kuamini, ndio maana mpaka ukaamua ufungue hii video. Lakini leo nataka niwaambieni ndani ya Qur'ani Allah tabaraka wa taala amejalia fadhila nyingi sana, neema nyingi sana, lakini shida yetu ni moja tu, ama shida zetu ni mbili. Kwanza, kuwa na yakini kwamba tunayemuomba Allah tabaraka wa taala ametaka yeye mwenyewe tumuombe, lakini vile vile kuweka ile yakini kwamba lazima atanijibu. Sasa watu wengi leo tunashindwa, ana matatizo, ana maradhi, ana mifungo, ana majambo mengine mbalimbali, lakini ameshindwa kufanya kwa yakini, ameshindwa kufanya kwa imani, basi anashindwa kufanikiwa lile jambo lake. Lakini leo mimi nawaambieni ziko sura mbili katika kitabu kitukufu cha Allah tabaraka wa taala, lau mja akazisoma kwa muda wa siku tatu zenye kufuatana, lolote atakaloliomba Allah tabaraka wa taala atampa. Lakini mwenye kuwa na mtihani, Allah tabaraka wa taala atamuondoshea na atampa ushindi wa kuweza hilo jambo. Lakini vile vile atapata kinga, atapata njia ya kuokoka sawa na hilo tatizo. Kwa mfano, wewe leo unaandamwa na makesi, wewe unaandamwa na madeni, wewe unaandamwa labda na vifungo, wewe unaandamwa na chuki, ama unaandamwa na matatizo mbalimbali labda ya kimila. Unasema mtu mwingine kwamba mimi na majini ama na mijambo amenifunga kila kitu, sawa sawa. Kwa hiyo hizo zote zile, ama la wewe ni mfanya biashara unaona mambo yameenda vibaya, ama wewe ni mfanya kazi unashangaa yamezushiwa jambo, ama watu wanatamani tu utoke katika sehemu fulani uende tu urudi chini, ama upate na mitihani mingine yoyote. Aidha umerogwa ama unaandamwa na majini ama ni matatizo tu ya mdomo. Inshallah fuatilia hii video utaweza kuelewa mengi zaidi na zaidi. Kwanza subscribe kama wewe ni mgeni, kwa sababu hii ni nyumba ya tiba, hii ni nyumba ya elimu katika masuala mbalimbali. Lakini inshallah, sura gani hizo za kuzisoma? Sura ya kwanza ni kusoma ile walaili idha yakhsha wanahari idha tajalla, sura hii mpaka mwisho kabisa. Kisha sura nyingine nini? Washamsi wa duhaha walqamari idha talaha. Sura hizi zote so sawa. Usomaje? Soma surati walaili idha yakhshaha wanahari idha tajalla kuanzia aya hiyo ya kwanza, yani uanza bismillahir rahmanir rahim walaili idha yakhsha mpaka mwisho. Unakuja tena bismillahir rahmanir rahim walaili idha yakhsha mpaka mwisho. Unatakiwa uzisome mara saba. Kisha uje kusoma washamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal laili idha yakhshaha wasamai wama banaha wal ardi wama taha mpaka mwisho, wala yakhafu uqbaha. Sawa eh? Ukishamaliza, yani kila sura hii, hizi sura kila moja isome mara saba, kisha uje sura nyingine isome hivyo mara saba. Inapendeza hii dua uisome kwa usiku, lakini muda wowote ambao utakaojipangia wewe mwenyewe. Kwa maana unaweza ukajipangia mimi kila baada ya swala asubuhi nitazisoma, ama la kila baada ya swala dhuhuri nitazisoma, au kila baada ya swala magharibi nitazisoma, au mimi nitaamka usiku au hivi. Utatawadha katika hatua yako ya kwanza, yani uwe tohara kutokana na najisi sehemu unayotaka kufanyia dua. Wewe mwenyewe umeshajita, umeoga vizuri, umetaharika, umeenda umetawaza vizuri, unakuja sasa unakaa chini, dua yeyote ile ili ipate majibu ya haraka, lazima uanze na bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, kisha astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Hizo unazisoma kwa idadi ambayo unaiweza. Idadi nyepesi kabisa ni 10 ama 100. Kisha unakuja kwenye somo unasemaje? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Na yao hivyo hivyo kwa idadi nyepesi kabisa ambayo ni 10 ama 100. Baada hapo unakuja kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi Muhammad. So sawa, kwa swala yote au Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallam, au Allahumma salli ala Muhammad sayyidil mursalin. Ni wewe mwenyewe sala yeyote unaijua wewe ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utazisoma ama utazitaja ama utairudia mara 10 au 100 au zaidi. Baada ya hapa unaweza kusema ya Latifu 129. Hapo sasa utatulia walau sekunde 5 ama 10, umlilia Allah changamoto zako. Sema Mwenyezi Mungu nimetapeliwa, Mwenyezi Mungu mimi nimedhulumiwa, Mwenyezi Mungu mimi nimeachanishwa kazi, Mwenyezi Mungu mimi nimetiliwa mikosi, Mwenyezi Mungu mimi nimenuksishwa. Lakini mwisho naomba kwa kadari yako Allah, kwa baraka na siri ya dua, naomba uniondoshie matatizo yeyote, kila aina kizuizi, kila aina kifungo, kila aina kichuki kinachonisakama kwa utukufu wako ya Rabbi, na kuomba. Basi unaanza Bismillahirrahmanirrahim, wal-laili idha yakhsha wan-nahari idha tajalla, hivyo hivyo mpaka mwisho. Piga 7. Unakuja washamsi wadhuhaha, kamari idha talaha, unazipiga hizo 7. Baada ya hapo sasa utarudia maneno haya ambayo nataka nikwambie mimi hapa, ni dua yake hiyo au kasamu yake, utairudia mara 30. Kasamu yenyewe ni ipi? Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakallahu rabbul alamin, la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakallahu rabbul alamin, la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakallahu rabbul alamin, la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakallahu rabbul alamin, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Naam, insha Allah. Kwa unahitaji mali, kwa unahitaji riziki, kwa unahitaji kuondoka mitihani, unahitaji kazi, unahitaji cheo, unahitaji ndoa, unahitaji baraka, unataka kuondoshwa mikosi, nuksi, mabalaa na mambo mengine, dua hii irudie kwa muda wa siku 3, usiache wala hata siku moja. Fanya hiyo dua yako. Ukiweza pia piga tena swaumu. Umewezi basi kila siku jitahidi, unapomaliza dua yako toa sadaka walau hata kwa punje moja ya tende au kwa shilingi moja, hata kwa senti gani, hata kwa kumsaidia mtu, hata kwa kutoa mawaidha, jambo lote unajua la kheri lifanye kwa kuomba Mwenyezi Mungu ajalie kwa ijaba inshallah. Haya ni machache zaidi kwa yale ambayo yalikuwepo ndani ya vitabu vya Mwalimu Libuka. Kokote pale ulipo duniani vitabu vinaweza vikakufikia, lakini kama una swali, ushauri na maoni na matatizo mbalimbali ya aina yoyote, tuwasiliane inshallah. Mwambieni ofa za vitabu bado zipo kwa wale ambao wenye kuhitaji kweli vitabu na kuyaona mengi zaidi matamu mazito makubwa yaliyofungwa na watu inshallah. Naam, tunakwenda kuzindua baadhi ya vitabu vingine muda si mrefu. Kwa hiyo hivi vitabu vilivyokuwepo sasa hivi nataka niwagaie. Sawa sawa, eh? Niambie hujasoma vitabu vingapi? Kuna vitabu vyangu 19. Sasa hivi bado hujapata vingapi? Njoo kwa WhatsApp au nipigie simu inshallah, unaweza ukavipata hivi vitabu kokote pale ulipo duniani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.